Otenyo. Johnny Money.
Naona kuna mtu ameingia kwenye hichi kijiji na sio kawaida. Sijui tufanye nini.
Dada, wewe ndio unafaa uniambie cha kufanya kwa sababu wewe ndio malkia mkuu katika hichi kijiji chetu.
Wakati ukifika nitaambia cha kufanya. Acha tumwangalie ujio wake kwanza.
Sawa, kwa amri yako.
Ngoma za chini, mapigo ya pole pole, ndu mwimbaji.
Dalali. Vipi, mbona mambo ni haya? Maana sijakuelewa. Nilimtuma mwanangu afike kwako, lakini pia alikukosa. Wewe ni mnunuzi kweli ama ndio uliufanya biashara ule kakangu? Maana sikuelewi. Nilituma mwanangu kwako akaja akakukosa. Vipi, biashara ipo kweli? Uniambie kama hakuna biashara useme. Mimi nifuate mambo yangu mengine sasa, nicheki jamaa mwingine kama nitafanikiwa kuuza shamba langu, hiyo ni yangu mimi sasa. Lakini kama biashara imekushinda useme kaka. Sasa nimechoka kusubiri. Vipi, nikuelewe vipi sasa?
Mimi ndio dalali wa kuleta yule mtu mwenye atanunua lile shamba. Lazima nimpate mnunuzi nimlete. Usinitegemee mimi ninunue hilo shamba.
Lakini mbona hukuniambia toka mwanzo? Mimi najua wewe ndo tajiri wa kununua mashamba, kumbe wewe ni dalali tu. Ungenielezea hivyo, mimi hata singekuwa na shaka na wewe. Sasa ni sawa, nitatafuta mdingi mwingine nipate tu hiyo pesa. Wewe achana na huyu mtu wako. Wewe unaonekana mwanzo si mnunuzi wa mashamba, wewe ni mkora wewe. Nyinyi ndio waizi mnakuja mnaiba mashamba watu huku. Hata juzi kati hilo shamba la nani lilichukuliwa. Madalali tu wasema oh, mimi dalali, hauna cha udalali. Sijui nini nimemtuma mwanangu, mambo yote ameniambia hayo, hata wewe hauko. Sasa hawa watu kama hawa ndio mnakuja mnapigwa humu mitaani. Maana unakuja unataka shamba la mtu unataka kuliuza kwa lazima, kwa kejeli, alisema marisiti mnaleta marisiti yenu feki. Wewe si mnunuzi wa mashamba wewe.
Biashara haitaki hasira. Wacha nikuletee mnunuzi.
Mnunuzi gani wewe? Mbona unaniweka na mbona hukusema mnunuzi hayuko tayari kununua shamba? Wewe bado unahangaikia kutafuta mnunuzi. Ungeniambia mimi nahangaikia kutafuta mnunuzi, sio useme mimi naleta mnunuzi na kumbe huna mnunuzi yoyote. Mbona tupelekana hivi? Kila kitu huo ukisema ukweli, kama ni mnunuzi huna, ongea, mimi sina mnunuzi, huwa natafuta ndugu yangu, nitakuelewa kaka, lakini sio oh, mimi nitamleta, ushaanza tena kunipanga.
Kila kitu kina taratibu kaka.
Sasa mimi sina jinsi kukusubiri hizo siku zako mbili, lakini mnunuzi mwingine akifika pale kwangu, mimi ile shamba langu utaliuza, maana shida yangu bado niko nayo, haijaisha. Ukiharakisha na kupa siku mbili utakuja ulipata, lakini ukichelewa tu utakuja upate shamba si lako. Tayari mimi nitakuwa nishakula hela, na hapo kufikia hapo utakuwa unilaumu, udalali wako utakuwa umeutupa kando.
Hizi kazi zina changamoto. Udalali wangu, Mungu nani amenikosea?
Omi, nimekusubiri sana. Lakini sasa sikujua nini kilikutokea, manake hata hapa kwako niliingia jioni nikaja kukutafuta sikukuona.
Simi hata nilikuwa njiani nakuja kwako, lakini nikiwa njiani ghafla hivi nikaguswa bana, nikashtuka, si nikaanza mbio ndugu yangu. Hata nilikuwa leo nikupigia, lakini kwa vile umeshakuja, mimi naona haya mambo baada yako sawa, ndio yanazidi kuharibika kabisa.
Ile siku nilijaribu kukupigia, lakini simu yako ilikuwa haiendi. Sikuelewa, manake si kawaida yako. Lakini vile ulivyosema, hapa ni kwetu, lakini tumekuwa kama wageni. Lakini kwa kweli mimi sichaelewa nini kinaendelea. Naambiwa kwamba kuna majini mtaa huu wote kutoka kijiji cha pili hapa sasa kumekuwa ndio kubaya zaidi. Lakini Mtipapu lazima afike hapa apainishe ni nini kinachotuzibu, manake nimeshindwa kuelewa mimi. Omi, na kuamini sana katika haya masuala, ndio maana niko na wewe bega kwa bega, tuhakikishe kwamba kijiji tumekikomboa. Watu wamepotea, mifugo imekufa na bado watu wamenyamaza. Na sisi tunyamaze? Hapana, hapana.
Sasa mimi naona kama hiyo siku inachelewa chelewa hivi, maana hayo majanga yote ananiangalia mimi tu. Hapa kijijini mimi yananifuata mimi tu yani. Sio kwenye ndoto mara ghafla tena nikawaona real. Sasa sielewi, yani shida zote zanikujia kwangu. Utafanyaje sasa?
Umesemaje? Umeona real? Kwa hivyo ni kwamba majini yapo huko.
Kabisa, yani hakuna kubahatisha hapo.
Ilikuwaje?
Kama nilivyokuelezea. Hata simu yangu ilidondoka chini, hata mpaka leo hii sijaipata simu yangu.
Sawa, tufanye hima.
Na sasa hivi nataka tunyanyuke hapa, tuandamane moja kwa moja mpaka kijiji cha pili tumuone mtibabu.
Hapo umeongea sasa. Sasa hapo kwa kwenda kwa huu mtaa mwingine hata tunachelewa, inabidi tuondoke.
Ngoma za chini, mapigo ya pole pole, ndu.
Mtu mwenyewe ndio huyo. Ashafika kijiji cha kati. Kamwangalia na nguvu gani, alafu mrudishie majibu.
Sawa Malkia, nafuata amri zako.
Haraka.
Ama kweli kuna visanga wanaosema tembea ukaone, haya ndio nayaona.
Bigeri bigeri yasa.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Mambo gani haya sasa? Nani amekutuma hapa?
Hamna aliyenituma.
Na kwa nini uko hapa?
Hakuna aliyenituma.
Wafanya nini hapa?
Nafanya kinachonifurahisha.
Sasa wewe wenzako wako shule wakati huu, wewe uko hapa unafanya kinachokufurahisha. Unafurahia nini hapa sasa? Kwa nyumba wenyewe na wenyewe hawapo.
Wewe ni nani? Umenionaje?
Kuhusu mimi ni nani isikujalisha. Nataka kujua wewe unasoma?
Niache!
Watoto wadogo wanaingia katika hali za watu wakubwa. Hivi wazazi wao wako wapi jamani? Ama hao ndio wanatumiwa na wazazi? Lakini kijiji yanayoendelea yatajulikana tu, na si muda kitambo, wote watakuwa sawa.